Ulikuwa mchezo mkali, mchezo wa kukata na shoka, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ambao wao walikuwa nyumbani Manungu, Turiani mkoani Morogoro, ambapo wanakaribisha Simba, na mchezo huo umemalizika kwa mabao 3-0. Mchezo huo ambao umechezwa katika dimba la Manungu pale mkoani Morogoro. Hii ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, na hii ni Real Media. Tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika, kuhakikisha kwamba kila tunayopata taarifa tunakupatia. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele. Ukimwona pichani hapo mwanaume ambaye amefanya kazi kubwa sana, huyu anaitwa Jean Baleke Mkongomani, ameweza kutupia mabao yote matatu ya Simba. Kikosi cha Simba kilikuwa kama ifuatavyo: Manula, Kapombe, Huseni, Onyango, Henoki, Kanuti, Chama, Mzamiru, Baleke ambaye amefunga magoli yote matatu, Fili pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hicho ndio kikosi ambacho kimeanza cha Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ambao wameweza kushinda bao 3-0, ambapo mabao hayo yote yakifungwa na Jean Baleke ambayo ameweza kupiga hat-trick. Na kwenye benchi alikuwepo Alex, alikuwepo pia alikuwepo Ismael Swadogo huyu, alikuwepo Sako, alikuwepo pia Boko benchi hilo, lakini pia alikuwepo Peter Banda, Muhamedi pamoja na Erasto Nyoni. Hao ndo walikuwepo kwenye bench la Simba, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa mabao 3-0. Mchezo huo umemalizika na Jean Baleke akiibuka kidedea kwa kupiga magoli matatu au kwa kupiga hat-trick katika mchezo huo ambao umechezwa pale mkoani Morogoro, ambapo Simba sasa imeweza kuchukua pointi zote tatu muhimu katika ligi hii, ligi kuu yani NBC Premier League. NBC Premier League. Na kama unavyoweza kuona katika picha hapo, Simba imechukua pointi zote tatu katika ligi kuu NBC. Sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada na tukutakia siku njema, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo. Tukutane katika taarifa zingine. Bye bye.